Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Nanyi kidogo, Bunge linaendelea vizuri kule Dodoma na mkutano wake wa 15 ambao ni mkutano wa bajeti, na kama mnavyojua hili ni bunge la nne la bajeti la awamu ya tano ya serikali. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, na serikali yake kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi vizuri sana na bunge na wametuwezesha katika mambo mengi sana. Peke yetu tusingeliweza. Kama mnavyojua, katika shughuli za bunge zaidi ya 90% huwa ni shughuli ambazo zinatokana na serikali kwa namna moja au nyingine. Na kwa maana hiyo majukumu ya bunge lenu yanaendelea kama kawaida. Kwa wasioyakumbuka, majukumu makubwa ya bunge huwa ni manne. Jukumu mojawapo ni kutunga sheria, kurekebisha sheria, kuweka sawa sheria. Jukumu la pili huwa ni masuala ya uwakilishi, kwa sababu bunge ni baraza la wawakilishi. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ya kiuwakilishi yanayofanyika pale bungeni. Lakini pia bunge huwa linashughulikia masuala ya mipango ya nchi na bajeti ya nchi, ambayo ndio kikao kinachoendelea hivi sasa Dodoma kinahusiana na jambo hilo. Lakini jambo la nne ambalo bunge hufanyia kazi katika majukumu yake kwa kiwango kikubwa ni usimamizi wa serikali, kwa Kiingereza wanaita oversight. Sasa leo sitafafanua sana kila kimoja kinafanywaje kwa sababu ya muda hautoshi. Sikuwepo hapa nchini wiki iliyopita, nilikuwa safari nje ya nchi. Kwanza nilikwenda kule Doha katika nchi ya Qatar ambako kulikuwa na mkutano wa IPU. IPU ni Interparliamentary Union, umoja wa mabunge duniani. IPU imeanzishwa kama ni mojawapo ya taasisi za Umoja wa Mataifa ambapo mabunge yote duniani yanakutana na kujadiliana mambo mbalimbali na kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo na mimi nikawa nimekwenda kama spika kuwakilisha katika mkutano huo, wakiwepo wabunge wengine watano ambao wanakuwa wamechaguliwa na bunge zima. Baada ya pale nikawa nimepitiliza kwenda Sweden katika mji wao mkuu wa Stockholm, na nimerudi jana tu jioni, nikaona ni vizuri leo tuweze kukutana kule Sweden. Nilikuwa nimealikwa na balozi wetu katika nchi ya Sweden, Dr. Wilbrod Slaa, kwa kushirikiana na umoja wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi yetu, kwa jina maarufu wanaitwa diaspora, wanaoishi kwenye diaspora, wakawa wameandaa mkutano mkubwa. Watanzania wengi walitoka sehemu mbalimbali za dunia, ikiwepo wengine walitoka Australia, walitoka Canada, Marekani, Uingereza, Ireland, Italy, Denmark, Finland, Norway. Kuu katika vyombo karibu vyote vya habari imekuwa ni taarifa ya Profesa Musa Assad CAG kuingia bungeni, na ikawa ni sehemu ya mjadala mkubwa sana. Sasa kwa kuwa sikuwepo, nimeona ni vizuri tuongee kidogo kuhusu jambo hilo. Kwanza, wengine wamekuwa hawaandiki vizuri taarifa ile inapokuwa imekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais, ni Mheshimiwa Rais anayeileta bungeni kupitia wasaidizi wake, na ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo mawaziri ndio waliweka mezani taarifa ile mle bungeni. Kuweka mezani taarifa ile mle bungeni, tafsiri yake ni kwamba taarifa hiyo sasa ni mali ya bunge, lakini ni open kwa public, lakini ni mali ya bunge, kwa maana kwamba sasa sisi tunapaswa kuifanyia kazi kwa kuichambua hatua kwa hatua kama ilivyo utaratibu wetu ulivyo. Kwa hiyo nitaagiza nitakapokuwa Dodoma itapelekwa kwenye kamati husika ambazo ni kamati mbili, kamati ya Public Accounts Committee Na kamati ya Local Authorities Accounts Committee, kwa maana ya serikali za mitaa, watapelekewa kamati ya hiyo ya LAAC, na hesabu za serikali kuu zilizokaguliwa ripoti yake itapelekwa kwenye kamati ya PAC. Sasa pamekuwa na kidogo ufafanuzi usiokuwa sawasawa. Kilichowekwa mezani ni nini? Kilichowekwa mezani ni audit queries. Sasa maneno mengine waandishi mtanitafutia baadaye, kwa sababu na haraka na muda hautoshi, mtaniwekea vizuri. Ni audit queries. Kilichowekwa mezani sio ukweli wenyewe kwamba sasa kila aliyetajwa mle kwamba kuna hela fulani imekosekana, si imefanyaje, kwamba sasa huyo mwizi sijui nini. Kama taifa ni vizuri tukaelewana kimsingi. Audit queries zile zikishawekwa mezani, kazi ya kamati hizi ni kuwaita wahusika na kuwasikiliza na kutaka watoe ufafanuzi wa nini kimekosekana. Kama kuna vocha zilikuwa hazionekani, basi vocha hizo zinapelekwa kwenye ofisi ya CAG, wanazikagua, na kwa pamoja kazi hiyo inafanywa na maofisa wa CAG na wabunge, wajumbe wa kamati hizo. Lakini kazi ni ya kamati ya bunge. Hao maofisa wa CAG na maofisa wa bunge wanakuwepo mle, na maofisa wa bunge wamo na wahasibu na wanasheria na nani, hao wote ni supporting staff, lakini wenye kazi yao wanakuwa ni wale wabunge wa ile kamati. Kwa hiyo msiwanyang'anye au tusiwanyang'anye jukumu lao hilo la kufanya hivyo. Tukijenga utamaduni kwamba mtu akitajwa tu kwamba taasisi hii imekuwa hivi, basi ni hukumu moja kwa moja, inakuwa hatuendi vizuri kama taifa. Na hivyo ndivyo inavyofanyika katika Commonwealth yote. Haiwekwi tu ripoti kesho yake hivi, hapana. Lazima tufanye due diligence, tunapitia issue kwa issue. Chopo ni nini sasa? Hakuna tatizo katika swala la ripoti. Ni ripoti ya kawaida kama ripoti nyingine. Toka tumepata uhuru, kila mwaka ripoti zinawekwa mezani, halafu zinapitiwa mwaka mzima, kwa sababu ni voluminous. Mwisho wa mwaka kamati ile inaandika taarifa yake. Huwa mnasikia taarifa za kamati. Sasa kamati ya PAC, kamati ya LAC na kamati nyingine ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti, maana bunge lina kazi nyingi, wanatoa taarifa zao bungeni, bunge linaazimia kwa yale mapendekezo watakayokuwa wametoa kamati au mengine yatakayoongezewa mle bungeni. Likishaazimia sasa, yale ndiyo maagizo ya bunge kwa serikali. Nafikiri mnanielewa mpaka hapo. Yale ndio yanakuwa maagizo iliyowekwa juzi ya 2017-18. Nyinyi mmesikia bunge limesema vibaya jambo gani mpaka bunge tukasirike tuanze kugombana? Kuna nini mle ambacho bunge tumesemwa alafu tumenuna? Mbona ni taarifa ya kawaida, hakuna maneno, tunafanya kazi vizuri tu kwa upande wa taarifa. Shida yetu sisi ni mtu ambaye kwa matamshi yake yeye kama yeye ametamka maneno yasiyokuwa mazuri kwetu sisi. Tukampa nafasi, tukamuita, ndio taratibu wetu. Akahojiwa na kamati, akasimamia msimamo wake, jambo lake likaingia bungeni, bunge likapitisha uamuzi wa kutokufanya kazi naye yeye kama yeye. Sasa si vizuri vyombo vikapotosha na nini na wanasiasa wanaingia hapo kati wanazungusha maneno na kadhalika. Si vizuri tukafika huko. Kwenye audit terms of reference za kila mwaka, maana huwezi kufanya audit kama wewe ni auditor mpaka uwe na terms of reference. Haijawahi kutokea ajenda ya kulifanyia tathmini bunge, hakuna toka uhuru, hakuna ajenda hiyo imewahi kuwepo. Kinachofanyika hata kama ni kwa ofisi ya bunge, kwa maana ya fedha za umma, ni kufanyia ofisi ya bunge kama taasisi ambayo haina uhusiano wa moja kwa moja kwa maana hiyo na shughuli za bunge mle kwenye ukumbi wa bunge. Maana lile bunge lenyewe ni kwa mfano nyinyi hapa mngekuwa wabunge na mimi speaker, contempt of parliament.
Katika kutekeleza majukumu yake CAG hakupaswa na hapaswi kulitukana bunge kwa lugha zile za rejareja. Parliament regulates its roles and responsibilities and not otherwise. Parliament cannot be audited and has never been subjected to auditing, but can assess its course of actions through the rules of procedure. Bunge huangalia taratibu zake na kuendesha mambo yake kufuatana na kanuni za bunge. Lile bunge lenyewe hawezi na hajawahi kufanya. Kama alifanya basi atuambie alipata wapi mandate ya kufanya kazi ambayo si yake. Alilolitumia dhaifu ni neno ambalo kihasibu auditor analitumia anapoongelea entity anayoifanyia auditing, na akishamaliza uhasibu wake anawataarifu stakeholders ripoti yake. Kwa upande wa public entity ni serikali ndio wanaokuwa audited na yeye, na shareholder hapa ni bunge kwa niaba yenu wananchi wote, ndio shareholder. Hivyo auditor anawaambia shareholder kuwa entity ni weak katika udhibiti. Yaani anachosema serikali ndio weak katika udhibiti wa fedha. Sasa duniani ni ajabu sana auditor awaambie shareholders kuwa ni weak. Yaani yeye badala ya kuelekeza hicho anachokisema huko anataka kuelekea, anaogopa, anatumia kundi lingine ambalo halihusiki. Sasa sisi ni shareholder kwa niaba yenu nyinyi. Anafanya ile kazi kwa niaba yetu. Nimesema kazi za bunge nne, moja wapo ni oversight. Oversight kwa maana gani? Sisi ndio wasimamizi wa serikali kwa niaba yenu wananchi. Tunasimamia mambo mengi, moja wapo ni swala la kifedha. Lakini yeye amewekwa na ofisi yake kuwa jicho letu sisi, kuangalia na kutuambia sisi. Sisi ndio shareholder wananchi, na kwa niaba yenu sisi wabunge. Yeye anaangalia na kutuambia sisi, ndio kazi yake. Hawezi tena kugeuka akafanya alichokifanya. Kwetu neno hili la dharau na kejeli, hata katika maisha ya kawaida, wewe unamuita mtu jina fulani, anakuambia bwana tafadhali, mimi jina hili silipendi, nalihesabu kama ni dharau kwangu, naliona silipendi. Wewe unang'ang'ania sasa, nitaendelea kuita bwana wewe, mimi hiki sipendi, usiniite hivi. Unang'ang'ania, unaendelea kumuita. Ni ustaarabu duniani? Tena unaahidi na nitaendelea kulitumia. Sisi bungeni pale kamati yetu ilitoa kamusi za Kiswahili zote mpaka za Kenya, za Kiswahili cha Kenya. Akaambiwa haya, toa kamusi yako hiyo ya kihasibu. Wala hakuwa nayo. Kamusi yetu sisi na tafsiri yetu sisi ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na waandishi kachukueni kamusi muangalie neno lile. Neno lile ni neno lisilokuwa na heshima kwa chombo cha muhimili kama Bunge la Tanzania. Hatustahili neno hilo kwa sababu sisi tunafanya kazi nyingi zaidi kuliko hii item moja anayoifanyia kazi yeye CAG, ambayo na yenyewe tunaitendea haki kila mwaka kwa kuchambua na kuwasikiliza watu, na hoja nyingi huwa zinafungwa mpaka ikifika mwisho zaidi ya asilimia 95, 90 ya hoja zinakuwa zimekwisha pata majibu. Kwa hiyo ni neno ambalo hatulipendi, na ningependa kutumia fursa hii kumwambia hatupendi. Na mtu mstaarabu hutaacha. Ukiambiwa mtu hataki, acha. Unalipenda sana, sijiite wewe. Wewe sio hataki, sasa wewe unang'ang'ania nini? Sisi hatutaki hilo jina. Unalipenda sana basi jibanike tu.
Mimi kuanzia leo nimejibatiza, naitwa jina langu dhaifu. Hai. Uhuru wako. Na kuonyesha kwamba hatupendi jambo hilo, tumechukua hatua hata kwa wenzetu. Tumechukua hatua kali sana kwa Mheshimiwa Halima Mdee. Ninyi wote ni mashahidi. Tumechukua hatua kali sana kwa Mheshimiwa Lema. Ni wabunge wenzetu. Tunawachukia. Tunasisitiza hatupendi kitu hicho. Kwa kuendelea kurudia na kuahidi kwamba utarudia, haya, rudia. Tutakuita tena. Nadhani itakuwa mbaya zaidi. Hatuwezi kujenga nchi ya namna hiyo. Nchi ambayo watu wanafikiri. Nilikuwa kule Sweden juzi, mtu mmoja siwezi kusema, akaniambia ni tatizo lenu wa Afrika. Yaani mtu akisoma, unajua kule Sweden, mimi nimesoma Norway. Sweden, Norway, Denmark, Finland, wale Nordic countries. Mtu akiwa profesa, wewe ukamkuta unaambia profesa fulani, anakuambia no, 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 don't call me professor. Hawapendi. Utamuita profesa kama kuna sababu ya kumuita. Kwa mfano anataka kutoa presentation fulani. Sasa unawaeleza wale wanataka kusikiliza kwamba huyu atakayeongea ni mtu mwenye CV fulani. Wale hawatembei na CV zao wamebandika hapo usoni kila saa professor, okay. John ni John, Juma ni Juma. Anaendelea kuwa rafiki yako vile vile kama mlivyosoma primary, ulivyokuwa kwenda Hamisi ni Hamisi. Na kadhalika. Kwa sababu ya kuweka uhusiano mzuri. Nenda katika balozi zetu za wenzetu hapa. Juma ni Juma, fulani ni fulani na kadhalika. Sasa sisi anaambia nyinyi shida yenu nyinyi, mtu akishasoma yani anaona wengine wote mbuzi tu. Yaani anaona kama nyinyi akili zenu mbovu, hamtoshi. Na hili ndio tatizo tunalohangaika. Sasa waandishi baada ya kuliweka vizuri hili jambo, tunamkuza huyu mtu, tunamfanya awe Mungu mtu. Katiba ipi iliyomruhusu mtu awe na dharau wenzake anakwenda tu scot free? Hapana, lazima tukemee mambo haya. Tuwarudishe wasomi wetu mahali ambapo wanastahili kuwa, kuwaona na wengine ni wenzao, nao ni binadamu. Wanapofanya maamuzi ya mambo fulani wana sababu zao za msingi, wamefikiri, na hawa ni wawakilishi wa wananchi. Wabunge hawa wamechaguliwa na wananchi. Yaani wananchi wameona hawa ndio watu wetu, wamewachagua. Sasa wewe waone dhaifu, waone wapumbavu, waone wajinga, ndo hao waliopo. Na uchaguzi kwa watachaguliwa wengine na kadhalika. Kwa hiyo mambo ya kuitana majina ni utamaduni ambao lazima tuuache. Iwe ni mimi nafanya hivyo, awe ni Asad au mtu mwingine anafanya hivyo, lazima tukatae. Si sehemu ya utamaduni wetu sisi Watanzania. Kuwaruhusu wenye viti warudi kwenu na kuzifafanua, ndipo mtakapoanza kuelewa kwamba inaletwa hoja, kumbe kwa kweli si hoja nzito kihivyo. Kwa maana hiyo unayoisoma pale, tutatoa ushirikiano huo. Mwisho kabisa, kama mna maswali mawili matatu, mimi nitaruhusu machache. Sasa utaratibu wenu wa kuchaguana, kwanza niseme kama nilivyosema, nimetoka safari, kwa hiyo bado sijaipata niweze kuona ni kitu gani na sijapata orodha ya nini ambacho hakikufanyiwa kazi, lakini ninachojua ametumia lugha hayajafanyiwa kazi kwa kiwango cha kuridhisha. Maana yake ni kwamba yamefanyiwa kazi, ila kuna kutokuridhika mahali. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kila kitu kinafanyiwa kazi. Sisi kama Bunge la Tanzania hatuko kuficha chochote kile, na kwa kawaida kamati zetu zinafanyia kazi na kuchambua mambo yaliyo mengi sana. Sasa nahitaji kujifunza kidogo kujua ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa pending kwa maana hiyo, ni kitu cha aina gani hicho. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba si kweli au vipi, lakini si nia yetu sisi kutokufanyia kazi jambo lolote lile, kwa sababu kazi inayofanyika ni kwa manufaa ya taifa. Kwa nini tusifanyie? Kwa hiyo wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba serikali inafanyia kazi, na kama nilivyosema, kubwa zaidi, yeye anatoa queries, wanaoiagiza serikali ni sisi bunge. Unanielewa? Sisi bunge ndio tunaagiza.
Swali la pili.
Kwa taarifa
Ya Wizara ya Afya ipo na
ndio ukurasa wa ngapi inayosema kwamba Ndugai ametumia hela nyingi sana huko India kutibiwa?
kuna supporting document kwamba katika hilo fungu inaonekana wewe fungu nono lote limeisha kwako, kwamba ndio una uchungu naye. Mwisho kabisa, diaspora wanasemaje kuhusu
Ngoja, usiruke kwa sababu litaenda bila.
Bila maelezo. Kama nilivyosema, mimi sijapata hiyo taarifa, lakini mimi nilikaa matibabu kwa muda mrefu 2015, 2016. Mara tu baada nilipoapishwa kuwa spika. Immediately nilipomaliza kuwaapisha wabunge niliugua sana. Binadamu tunaugua. Na matibabu hupangi wewe unayeugua bei. Kwa hiyo kama kuugua kwangu kulikosti taifa fedha nyingi, kwa kweli, kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi siwezi kujua. Kwa hiyo labda ningekufa watu wangefurahi. Lakini katika matibabu yoyote yale tunawatibu watu, hatuangalii thamani ya mtu na kiwango cha fedha kilichotumika. Kinachoangaliwa kama kuna matumizi mabaya ndani ya matumizi yake. Lakini mimi nimeenda kutibiwa 2015, 16. Hesabu hizi ni za 17, 18. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba ni unajua tena mtu akibanwa basi anajaribu kutafuta sababu kule na kule, kule na kule na kadhalika. Na wanaotibiwa ni wengi, Watanzania wengi. Na hospitali ambayo mimi natibiwa, ambayo nilikwenda kutibiwa, ni hospitali ya kawaida, nakutana na Watanzania wa kila aina, wa aina zote. Tunapishana tu, mimi naenda kwa daktari huyu na mwenzangu anaenda kwa daktari huyu, tunakutana kwenye corridors huyu. Sijawahi kwenda mimi hospitali ya New York, sijawahi kwenda hospitali ya sijui ya Ujerumani wala ya wapi. Naenda nimepelekwa hospitali ya India ambako ndiko Watanzania wanakotibiwa. La mwisho.